Nywele bandia, pia maarufu kama wigs, zinaendelea kupata soko kubwa kutokana na muda unaomwokolea mwanamke kujirembesha. Agnes Peter ni mwanamke anayeenzi nywele bandia, kazi ambayo ameifanya kwa zaidi ya miaka 20 na wala hajutii kufanya kazi hii.
Mimi nafanya hii kazi ya kuuza manywele na nilianza 1994. Kwa hivyo niko na more than 20 years, more than tuseme about 30. Na hii kazi mimi nasikia inanitayarishwa, yani inanisaidia pamoja na familia yangu.
Kilichomsukuma kufanya biashara hii ikiwa kujaza pengo lililokuwepo kukamilisha nafasi ya urembo kwa mwanamke.
Hii kazi mimi nilianza wakati kulikuwa hakuna watu wa kuuza hizi nywele. Mimi nikaenda nikaleta kidogo. Kilikuwa kidogo sana, nilikuwa naweka kwa hiyo. Unaona hii mfuko nawekwa unga ya 24 kilos. Nilikuwa nanunua whips za kutoshia hiyo mfuko. Ndio nilianza 1995. Sasa nikauza uza, nikaona zinaenda. Na hakuna mtu mwingine alikuwa anauza. Mahali nilikuwa kulikuwa kaduka kadogo. Hata nikanifanya nihame kwa duka kubwa. Na mimi nikaona iko na faida mzuri. Hapa Machakos tu. Nikaona iko na faida. Kidogo kidogo wakati huo ilikuwa ni whips peke yake. Nikaona wigs, mawigi. Customer wanakuja wanasema, unajua siku hizi wanawake hawa wazee wazee nywele zinaisha. Wakaanza kuniambia sio tupatafutie kofia hizi mawigs. Sasa nikaenda Nairobi nikaona kuna mawigs, nikaenda nikalete. Nikapatia wanawake wakavaa. Kwanza hiyo kitu ndio inanifanya niendelee sana.
Licha ya kuwa uvaaji wa wigs wafanya wanawake wengi kuonekana warembo, kuna vigezo vinavyofaa kufuatwa.
Sinaangalia kwanza sana sana rangi. Unaona huyu mtu ni chocolate, unampatia rangi kama tuseme namba 133. Unaona huyu mtu ni brown, unampatia 230, 33 inalingana na uso wake. Hizo ni kama ni wivu ama kama ni wigi. Unampatia ile inafaa kwa rangi yake. Sababu akienda hapo nje asiulizwe na hii kitu ni nini, lakini anaulizwa wewe mbona uko smart, hii ulitoa wapi? Naona tumempatia rangi yake. Hii rangi ni yake. Kwa hivyo tunaangalia rangi ya mtu ndio tunampatia. Sababu kama huyu ni brown huwezi mpatia rangi nyeusi.
Ndiyo, changamoto zipo, ila Agnes anasema kuondoka kwa kazi hii hataweza, kwani imemwezesha kukimu mahitaji yake.
Unajua kazi lazima iwe na machangamoto. Hiyo ni lazima. Lakini hata hivyo mimi nauza na customer niko na wao. Naendeleza hii hata kama tuseme next, unaona sasa tulikuwa pale mbele na wanasema wanataka kujenga, wakafomoa hiyo nyumba, tukakuja hapa nyuma. Unajua nyuma huko hakuna kazi, wanajenga. By September narudi pale pale. Kwa hivyo hii kazi mimi nitafanya kuretire.
Kutoka na kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa kiwango cha maisha Afrika, tayari imetajwa kuwa soko kubwa la bidhaa za nywele duniani katika siku za usoni.
Unaonaje? Unaona ikoje?
Joy Nzula, Undugu TV.